Kipindi cha Youth Corner. Leo tumeamua kutembelea huku mashambani kama ambavyo unaniona hapa, na kidogo hali ya hewa ni mvua mvua ziko zinaendelea huku. Niko katika shamba hili la mahindi, lakini pia ambalo liliweza kuoteshwa pia green beans, ambapo pia tutaweza kuongea na mmiliki wa shamba hili hapa ambaye ni kijana pia, na yeye aliweza kuotesha green beans zikaota kufikia kiwango fulani, lakini pia aliweza akaotesha na mahindi, na hivi unavyoona mahindi haya yakiwa katika hali kama hii hapa, tayari yashavunwa hapa. Kwa hivyo ameshavuna green beans, ameshavuna mahindi, hela yake tayari ameweka mfukoni, lakini pia sasa hivi anasubiri kuuza haya majani hapa, na yeye pia apate pesa aweze kuweka mfukoni na akiwa anaendelea na shughuli zake mbalimbali. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na vijana wengi mbalimbali ambao wengine wanajishughulisha na ukulima, wakulima mboga mboga, hoho, ngogwe, karoti, nyanya na kadhalika. Nikwambie tu tufuatane pamoja siku ya leo, mdau wa kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner. Karibu, tuambie unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Sauli Moses Akio. Najishughulisha na shughuli za ukulima, nalima green beans, yani maharage machanga, pia nalima na mahindi.
Kwa hiyo green beans tayari umeshavuna.
Shavuna. Kwa hiyo sasa msimu huo ndio umepita hapo, tayari nimeshavuna mahindi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuuza majani.
Lakini wewe unauza mahindi mabichi.
Mahindi machanga yeye yale mabichi yale.
Hausubiri mpaka yale yakauke kabisa.
Inategemea sasa, unajua hizi shamba za mfereji, kwa hiyo angalau tunazalisha kwa haraka haraka. Kuna sehemu tunaotesha zile za kuvuna moja kwa moja, ila tunafanya kama biashara.
Na ukisema shamba za mfereji unamaanisha nini?
Yaani ni shamba ambazo tunaweza tukalima kwa mwaka kwa msimu mara tatu. Kwamba tunamwagilia.
Kupitia mfereji ambao tumeuona pale mbele. Kwanza, kwa nini wewe uliamua kujishughulisha na shughuli za kilimo na sio kazi nyingine?
Unajua kila mtu kuna mbinu, kila mtu anaibuka na mbinu yake. Na pia sasa hivi si unajua ajira hamna. Ni lazima ujiajiri, ujishughulishe. Kwa hiyo tumejiongeza kwa namna hii. Okay.
Okay, na una ushauri gani wa kumshauri kijana ambaye amekaa na yeye analalamika hakuna ajira? Ni kweli hakuna ajira, lakini tufanye nini? Wewe unamshaurije?
Kwanza wakae chini wa plani. Kwamba maisha unapo plani basi hakuna kinachoshindikana. Kujipanga kwamba nimeamua nifanye nini, basi unaendelea na shughuli hiyo kama tunavyofanya hivi sasa ya kilimo. Angalau inatupatia angalau hata kidogo.
Kwa hiyo kilimo wewe kinakusaidia, unaweza kurun maisha yako vizuri.
Kabisa kabisa kinaendesha angalau tu familia yangu, watoto shule.
Asante sana Sauli Akio. Asante sana.
Kwa majina naitwa Noel Nikodem Kitomari. Mi ni kijana, naweza nikasema ni mjasiriamali. Nimeamua kujikita kwenye swala la kilimo cha mboga mboga kwa sababu kidogo kuna wenzangu waliotangulia nilikuwa nafanya nao kazi, nikaona kidogo inalipa lipa, sio mbaya sana.
Aha, unalima mboga mboga kama nini?
Nalima mboga mboga kama ngogwe, bilinganya, matango na mboga pia kama saro hivi.
Na ni kwa nini uliona kama uje ujikite katika shughuli hizi za kilimo na si kitu kingine?
Kiukweli ni kwamba sipendi kuajiriwa, yaani sipendi kufosiwa. Nikaamua nipambane mwenyewe, nijiajiri mwenyewe.
Na una ushauri gani kwa kijana ambaye sasa hivi yuko anaona kama maisha ni magumu, ama ni kweli maisha yanaweza kuwa ni magumu, lakini kutokana na kwamba lazima pia tujitume. Sasa wewe una ushauri gani kwa kijana ambaye amekaa hafanyi kazi, amekaa tu nyumbani, anatarajia kusaidiwa na fulani, hasaidiwi, amekaa, mwisho wa siku mtu anaingia kwenye magrupu mabaya na vitu kama hivyo, unamshauri nini?
Kwa kweli mimi namshauri apambane tu. Yaani kwa vyovyote atoke tu hata maeneo aliyopo kwa sasa hivi, atoke tu yaani atakaporudi atarudi na vitu vingine tofauti na vile alivyozoea kuviona. Atoke tu hata kama ana issue yoyote, atajionea mengine huko mbeleni.
Ndio. Haya, asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Haya, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na kijana hapa ambaye pia na yeye anafanya shughuli hizi za ukulima akiwa analima mboga mboga kama ambavyo ameweza kuzungumza hapa. Lakini pia tuko na kijana mwingine hapa, yeye ambaye anafanya kidogo tofauti, lakini kuhusiana na masuala haya haya ya kilimo. Labda pia tuweze kumsikia.
Mi kwa jina naitwa Unambo Erasto Kitomari. Mimi ni mfanyabiashara wa mahindi mabichi. Kwa kweli mimi
Mahindi mabichi kwanza unamaanisha nini?
mahindi mabichi ambayo hayajakauka. Ndio.
Kwa hiyo wewe haulimi?
Mi silimi.
Wewe haulimi.
Hapana.
Wewe unafanyaje?
Mi nafanya biashara tu. Ndio.
Kwa hiyo unapata wapi hayo mahindi mabichi?
Napata mahindi mabichi kutoka kwa mashambani. Kuna wakulima ambao wanauza mahindi mabichi, ndo nanunua mimi ili kupeleka masokoni, kwa sababu akina mama wanapenda ya mahindi mabichi kwa ajili ya kujitafutia riziki. Ndio.
Na una ushauri gani ambao ungependa kumshauri kijana ambaye anakutazama wakati huu?
Napenda kushauri vijana kwamba wafanye kazi, waondoke kwenye yale magengegenge ya mtaani ili kuondoka na yale mazingira mabaya ambayo ni ya wiziwizi na udokozi udokozi. Ndio.
Na kwa nini wewe uliamua kuchagua biashara hii ya kununua mahindi mabichi na kuuza na sio kazi nyingine?
Nilichagua biashara kwa sababu mimi sijasoma, lakini nikaona ndio biashara ambayo kidogo inaweza kanifaa, kwa sababu endapo utapata wapi kazi. Kazi ndio hiyo ya kujitafutia angalau nini, angalau riziki. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumanage familia yako vizuri, watoto wanaenda shule wanakula.
Ndio kabisa, kwa ajili ya hii biashara ninayoifanya.
Safi sana.
Dadangu.
Basi asante sana na mimi nakushukuru sana sana.
Ndio.
Asante sana. Haya, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza hapa pia na kijana ambaye na yeye ameamua jamani kujitafutia riziki kwa kuwa ananunua mahindi ambayo ni mabichi, anauzia kina mama zetu ambao wanachoma kule barabarani ambapo tunawakuta. Tunaendelea hapa na nikwambie tu tuendelee kuwa pamoja. Lakini hapa tumekutana pia na mama yetu ambaye na yeye ananunua mahindi mabichi kutoka kwa watu kule kutoka mashambani na anakuja kuyatengeneza kama ambavyo unaona hapa yakiwa yanavutia kweli. Mimi mwenyewe hapa naongea huku mate yananidondoka. Labda tuweze kuzungumza na mama hapa pia, na yeye ana machache kuweza kuzungumza na kijana, atakuinspire kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hata we mama yetu pia ambaye na wewe umekaa tu nyumbani kwa kweli, unapaka hina tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, vidole vimekaa hivi. Kuna kitu pia na wewe ataweza kukujenga nacho, tunaamini kwamba kabisa. Mama, unaitwa nani? Labda uambie watazamaji wetu.
Naitwa Agripina.
Aha, Agripina, kwa nini wewe umeamua kufanya biashara hii ya mahindi mabichi, unayachoma, unayatengeneza vizuri kama hivi na sio kazi nyingine?
Nimeamua hivi kwa sababu inanipa kipato.
Unamaanisha nini kusema kwamba inakupa kipato?
Maanisha nisili nisikae nyumbani kakaa kutegemea baba labda alete mwenyewe, na mimi nijishughulishe nipate kipato na mimi.
Sawa kabisa, kijana ambaye unatazama, hasa pia binti ambaye unatazama, utamuona mama hapa jinsi ambavyo anafanya hii kwamba anataka kupata kipato. Na kupitia hii biashara ya mahindi, labda uweze kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama, umeweza kufanya vitu vingapi?
Nimeweza kufanya vitu vingi. Hapa kwa mfano nimeweza kusomesha watoto wangu, wamesoma kupitia hii, nachukua mkopo, narejesha kupitia hii haya ya mahindi.
Na tunaona hapo mama, gunia hili limeisha. Ulileta tangu asubuhi, gunia lilikuwa limejaa.
Nileta tangia asubuhi nikaanza kuchoma tangia saa 4. Saa hizi saa 12 ndio anaishia.
Tangu saa 4 asubuhi. Tangu saa 4 asubuhi kuna watu wananunua mahindi.
Wananunua. Wananunua.
Ni kitu gani kinafanya watu wanapenda mahindi yako, yani mpaka gunia zima ili limeishi sasa hivi hapa nikiangalia?
Mahindi ni mazuri, ni freshi, natoa shambani asubuhi yakiwa freshi na yachoma vizuri na wafungia kwenye haya majani wanakula.
Aha, kwa hiyo una changamoto gani ambayo pia unaipata kupitia kazi yako hii hapa?
Changamoto ni kama hivi mvua unavyoona zatunyeshea, hatuna mahali pa kukaa. Nakuta saa ingine una mwavuli na mwavuli kuupata nao ni shida, unauzwa ghali 50,000 mpaka ukiwa nayo ndio unaweza ukapata mwavuli kama huu. Au siku tigo wakipita wanaweza kukupa bure. Lakini kama huna, kwa njia zile za panya unapata kwa kama 50,000.
Sawa kabisa. Ushauri gani unapenda kuwashauri vijana ambao wanakutazama, watoto wako ambao wanakutazama, watu wako hivi kama sisi hapa? Unashauri nini? Maana siku hizi wengi tunapenda maisha yale ya mteremko tu. Ulizungumza lugha moja hivi tukiwa tunaongea ukasema nani anapenda kufanya kazi akae kama kibao cha nini?
Arusha tumoshi.
Kibao cha Arusha Tumoshi. Ndio wanasema hivyo.
Nani akae hapo barabarani, nikae hapo tu kila siku kama kibao cha Arusha tumoshi. Wengine hawapendi. Alafu wengine wanapotuona tunafanya hizi kazi wanadharau, wanasema nani akakaa hapo barabarani, kuna kitu hata anachokipata. Lakini sisi tunajua tunachokipata.
Lakini wewe unasomesha watoto?
Kweli wamesoma, namshukuru Mungu kwa kweli, tumesaidiana na baba tumejenga. Haisi tuko kwetu.
Wow, safi sana. Kwa hiyo ushauri wako kwa ujumla unaushauri nini vijana?
Watu wasikae, vijana wasikae, wasichague kazi kwa kweli. Hata kuuza mtumba, unaweza ukachagua kule sokoni, ukatembeza, ukauza viatu, ukachoma mahindi kama haya, hata miogo pia unaweza ukachoma. Lakini sasa wengine hawakubali, ndio hivyo sasa vijana. Ukiwashauri wanaona huyu mama na kitu anachotufanya, tuachane naye huyu. Amepitwa na wakati, anachoma.
Wanakuona mpita na wakati.
Anachoma mahindi amepitwa na wakati. Sasa unasikia misemo, mtu anaweza akamwambia tu unanichomesha mahindi bana. Yaani sikudharau hiyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo wanadharau, lakini kwa kweli inalipa. Sio mbaya. Tunapata hela.
Na labda mwingine anasema labda mimi sina mtaji na napenda kufanya biashara na uwezo kufanya biashara lakini sina mtaji, unamwambiaje?
Mtaji unaweza ukapata kwa sababu unaweza hata ukaomba kwa mtu asubuhi jioni ukamrudishia, kwa sababu hii lazima ikurudishie. Ukipata ile faida yako na wewe unaendelea nayo, namrudishia ile ya kwake, au unaweza kwenda kukopa. Lakini sasa wengine wanaogopa.
Asante sana mama, tunashukuru sana sana. Acha sisi tununue mahindi, si ndio hivyo? Hebu nichagulie hapo muhindi ambao kwa kweli na mimi nikila basi nitamkumbuka Mama Agripina. Wow. Kwa hiyo huu muhindi napata kwa shilingi ngapi? Shilingi 500 tu. Mtazamaji, natamani ungekuwepo hapa ujionee. Tumekuja hapa katika duka hili ambalo la kwenda kwa jina la Bela Agrovet, linalodili na masuala mazima ya pembejeo za kilimo, lakini pia na mifugo, lakini pia unapata ushauri wa kitaalamu unapotembelea duka hili la Bela Agrovet ambalo liko maeneo haya ya Tengeru, Arusha, Tanzania. Kama ambavyo unaona hizi ni mbolea eh? Hizi ni mbolea, sawa kabisa. Lakini tunayo ya kuweza kusikia hapa na kujifunza kutoka kwa wataalamu hawa ambao wanapatikana hapa katika duka hili. Kaka, karibu, tuambie unaitwa nani na uko kama nani mahali hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa George Magati, ni mfanyakazi wa Bela Agrovet tawi la Tengeru. Bela Agrovet ni kampuni ambayo inapatikana pale mjini kati mkabala na Noble House. Kwa hiyo hili ni branch yake. Hapa Bela Agrovet tunahusika na kuwahudumia wakulima na wafugaji kwa kuwapatia bidhaa zilizo bora ambazo zimethibitishwa kitaalamu. Baadhi ya product ambazo tunatoa kwa wakulima na wafugaji ni pamoja na mbegu bora za kilimo kama vile mbegu za mboga mboga, mbegu za mahindi, madawa kwa maana ya yale madawa yanayohusiana na fungicide, madawa viuatilifu, pamoja na herbicide, yani madawa yanayohusika kwenye kuchoma ama kuunguza magugu. Pia tunauza mbolea. Mbolea zimegawanyika kwenye makundi mawili, kuna foliar fertilizer na kuna fertilizer. Zote hizo zinapatikana hapa Bela Agrovet Tengeru. Ya, na vile vile Bela tunauza mbegu ya mahindi ijulikanayo kama Stuka M1 ambayo ni imezalishwa na kampuni ya Bela na inasambazwa na kampuni ya Bela, na ni mbegu bora iliyothibitishwa kitaalamu. Kwanza kabisa imepitia viwango vyote vya utayarishaji na uzalishaji wa mbegu bora za mahindi. Kwa hiyo hii mbegu ya mahindi ya Stuka M1 ya Bela inapatikana Bela Tengeru, inapatikana vile vile Bela mjini, pamoja na maduka mengine yote ya pembejeo za kilimo kwa Arusha nzima.
Tuko pia na kijana mwingine hapa ambaye naye anajishughulisha na shughuli hizi za ufugaji. Kama ambavyo unamuona ni kijana. Kama wewe kijana ambaye unatutazama hapo ukiwa nyumbani, labda ugeukie kamera kidogo. Aha, labda aweze kukutazama. Kosindari, kwanza nikusalimie Kosindari.
Nusha kusindarewe.
Aya, niko huku jamani kwa Wameru huku, kwa hivyo lazima niweze pia kusalimia hii salamu na mambo yazidi kuwa mazuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Frank Daniel Urio.
Urio. Ah, kumbe kuna Urio pia ambao ni Wameru.
Pia ni Wameru, pia ni Wario pia.
Haya, basi niko naye hapa kijana Frank, na yeye pia akiwa anajishughulisha na shughuli hizi za ufugaji. Uweze kutuambia Frank, wewe kwa nini umeamua kuchagua shughuli ya ufugaji na sio kazi nyingine?
Shughuli ya ufugaji nimesema kuliko kukaa bure, bora uchukue ng'ombe kwa tunge tunge huku tuli kupoteza kupoteza kuliko kukaa kibandani. Ile muda wa kupanda panda na kushuka, ba ufuje ng'ombe wako unachunga, muda wa kupanda labda unapanda unarudi. Kitu kama hicho.
Aha, kwa hiyo wewe kila siku asubuhi ikifika unawaleta ng'ombe kwenye majani, jioni unawarudisha.
Si kila siku, labda siku moja, labda hii tuseme tu labda kila siku. Labda siku moja moja tu, labda nasema leo basi fungui leo. Atakatiwa mgomba, labda nitachukua mgomba nitawakatia, kitu kama hicho.
Na wanasemaga kuna ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Wewe unafuga ng'ombe wa namna gani?
Ng'ombe wa maziwa, kuna ng'ombe wa maziwa nasema ninafuga wote.
Kwa hiyo wewe ufugaji ni kitu ambacho unakipenda.
Tuseme tunakipenda sasa, tutafanyaje sasa? Inabidi tufanye tu hivyo kuliko kukaa bure, bora tunafungua. Labda kama napata kazi na naachana na ng'ombe kwanza na natafuta naendelea kufanya kazi nyingine.
Aha, wewe hujapenda kujihusisha na mambo ya ukulima.
Mambo ya kulima alikuwa anajihusisha, lakini nikasema hii tuachane nayo kwanza, nisimamie kwanza hawa hapa hivi. Kama kulima nitalima tu, haina haja sana kivile. Yeah.
Na unajisikiaje ambavyo ukiwa unaangalia una ng'ombe zako na mbuzi zako, kondoo, unajisikiaje kwa umri kama huu hapa ukiwa unaangalia mifugo yako?
Kiukweli najisikia vizuri, najisikia faraja sababu mimi mwenyewe, kwa sababu ng'ombe ni wa kwangu, nimesema kwamba ninunue niwachunge. Kwa sababu hela yenyewe sasa kulio hela yenyewe napata kwa shida sasa hivi, kuliko unashika hela unachezea, bora unanunua ng'ombe wako, unajua unawasimamia, kuna chunga chunga, kitu kama hicho.
Aya, baada ya kuweza kutazama pia wakulima mbalimbali maeneo ya kule Tengeru na vitu kama hivyo, hapo tumekuja tena maeneo ya huku Mbauda, ambapo kama ambavyo unaona niko katika bustani hii hapa ya matunda haya ya strawberries. Hey, tutaweza kufahamu mengi yanapandwa vipi, lakini pia jinsi ambavyo unaweza kuyavuna na ikakupa faida na mambo mengi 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 kabisa. Niko hapa na muhusika kabisa wa bustani hii hapa. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa David.
David, wewe kwa nini uliona ni vizuri kufanya biashara kama hii hapa ya strawberry? Ni kwa nini uliamua kufanya strawberry na sio mahindi au marage ama nini?
Strawberry nimeamua kufanya kwa sababu inalipa na ni kitu ambacho kirahisi kufanya, hakina ugumu pia, na kipato chake ni cha mara kwa mara. Unaweza ukapata weekly income, inategemea na production yako. Yeah.
Unasema kwamba ni kitu kirahisi, yani inakuwaje ni rahisi?
Haina ugumu, yani sio kwamba ni kama kitu kingine, kama sijui kama mazao mengine, sina experience nayo zaidi, ila kwa mimi naona hii ni rahisi, haina ugumu sana. Yeah.
Yaani kwamba ni rahisi, ukishapanda unaacha yanakuwa tu yenyewe unakuja kuvuna ama inakuwaje?
Yani ni urahisi wake ni kwamba kazi yako inakuwa tu ni kumwagilia na kuyaangalia pamoja na kuchuma matunda kila wiki. Inategemea sasa na ukubwa wa eneo lako.
Kwa hiyo hapo unachuma matunda kila wiki.
Kila wiki lazima nichume mara mbili.
Kila wiki unachuma matunda mara mbili. Na ni vitu gani hasa ambavyo mtu kama anataka afanye biashara kama hii hapa anapaswa kuwa navyo?
Kikubwa eneo natakiwa liwe lako, maana ni kitu cha muda mrefu. Unapootesha mche unakaa miaka 3 mpaka uchoke. We kazi yako unakuwa unachumwa kwa wiki mara mbili. Inategemea idadi ya miche ulionayo. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na idadi ya miche nyingi unaweza ukachuma hata mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo unachuma hadi miaka 3 ndo mche unakuwa unachoka. Alafu yani sio kwamba unachoka tu, unapokuwa umechoka unakuwa umeshakutolea pia na watoto.
Kwa hiyo inazaa pia watoto.
Na watoto. Umeona? Yani inakupa miche mingine ambayo miche unaweza ukaiuza au ukaongeza ukubwa wa shamba lako, inategemea. Yeah.
Kwa hiyo mfano kama hapa hivi.
Mfano wa mche uliozaliwa ni kama huu hapa. Huu mche unaweza unaukata, unauondoa kutoka kwa mama yake, unautunza pembeni kwenye kiriba, alafu unauotesha. Ndio.
Kwa hiyo hii inakuwa kama ile, inakuwa kama maua ya kutambaa.
Maua ya kutambaa. Yaani inatambaa kabisa. Mche mmoja unaweza kutoa watoto 6 kwa kipindi cha miezi 6. Unatoa miche mingine 6.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuanza na miche kidogo ikaja ikawa kuwa kubwa baadaye. Inategemea na unavyotunza. Uhitaji wake ni mkubwa, yani demand ni kubwa sana kuliko supply. Na wakulima ni wachache sana sana.
Aha, kwa hiyo kama kijana ambaye anakutazama wakati huu hapa akaamua kuingia katika biashara hii ama kulima hizi strawberry na kuuza, kumbe ni biashara ambayo ina soko.
Ina soko na inalipa, na namshauri pia afanye. Maana sio kitu ambacho kitamuondoa kufanya kwenye shughuli zake za kila siku za kawaida. Hapana. Unaweza ukafanya kama part time, unakuwa unatembelea shamba lako asubuhi kabla ya kwenda ofisini au unapofanya shughuli yoyote. Jioni nako ukaja ukapitia kama utakuwa una muda, ila unakuwa unapitia asubuhi. Kikubwa ni kumwagilia maji, apate maji mara moja kwa siku inatosha.
Inatosha.
Inatosha kabisa.
Aha, mbolea hakuna?
Mbolea inategemea sasa, unaweza ukaweka mara moja kwa miezi 3. Ni wewe unategemea na mche wako utakavyokuwa na utunzaji wako na eneo pia kama lina rutuba. Likiwa lina rutuba hauhitaji mbolea kabisa.
Unauza miche?
Ya miche nauza inapatikana iko kwa pale. Mteja akija anapata mche wake, anaenda kuotesha huko tayari kwenye kiriba. Kwa hiyo anapoenda kuotesha unaenda kuendelea kukua moja kwa moja. Sio kwamba anaenda sijui kufanyaje, yeye ni kama kitu tayari kimeshaota, yeye inaenda kuota moja kwa moja na kusubiria tu kuvuna na kuuza basi.
Wow, sa unauza mche mmoja kwa shilingi ngapi?
Mche mmoja anauza shilingi 3,000.
Okay, mtazamaji wa kipindi hiki cha Youth Corner, kama unavyoona hapa, hivi ndivyo ambavyo watu wakiwa wanalima, na hili ni shamba moja tu la moja ya watu ambao tumezungumza nao, analima yeye ngogwe hizi. Kama unavyoziona hapa zinapendeza kweli kwa wale watu wapenzi wa ngogwe, wale ndugu zangu wa kule Tanga. Basi hapa kwa Kwa kweli mambo yamekamilika. Okay, sasa basi hivi ndivyo tunapofikia kuhitimisha kipindi chetu, lakini tukwambie tu hasa wewe kijana ambaye unatusikiliza leo, tuko kishamba shamba huku zaidi, na kiukweli hata mimi nimefurahi na nimepata experience ya tofauti kutoka kwa vijana ambao wako huku, na ukiangalia ni vijana tu ambao wamekamilika kabisa, lakini wameamua kujikita katika ukulima lakini pia hata ufugaji. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu cha Youth Corner kwa siku hii hapa leo. Nikwambie, endelea kufuatilia GeorDavie TV, endelea kutazama GeorDavie TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea kukujia. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Youth Corner kwa mambo mengine mazuri tena ambayo yatakujia. Nitafute, nitakupatia hizi ngogwe. Bye.